Vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, ni majeraha tu ya juu, ila atakuwa sawa.
Sawa, asante.
Daktari ana maongezi na wewe. Kuna mambo machache anataka kukuambia kuhusu mgonjwa wako.
Haina shida, ila mbona kama bado amelala? Yuko sawa kweli?
Yuko sawa, amepumzika tu.
Aha. Haya, sawa.
Oya mamtu vipi hapa? Mamtu, sasa hizo pigo gani kicha wangu? Na kusemesha nini unanichora kama sanamu la Michelini au sio? Vipi mamtu? Hapo nilikwambia hivi natoka nikirudi nikute misosi. Lakini nakuja hapa nakuta ndo kwanza jiko limenuna.
Hivyo una akili kichwani wewe? Yaani umetoka huko ulipotoka na kuja hapa unazamii kusababisha chakula wakati hujaacha hata 100. Unajielewa kweli wewe? Wewe chizi nini wewe?
Alafu wewe chura sasa hivi unajisahau, unajifogete, unajizima data. Network yako inakuja inakata au sio? Wewe hapo zamani uko unajiongeza. Kipindi mimi nakupata mseratozi, panyatozi, si unajua? Unajiongeza yani. Kwa mimi nikichomoka nikirudi misosi naikuta. Unaona nileta pigo gani mwanangu?
Kila siku nataka mimi nijiongeze nijiongezeje? Maana sielewi humu ndani nani mwanamke nani mwanaume. Sasa hapa nilikuwa nakoleza moto ninjike maji ya kuoga nikaoge upo.
Sasa ngoja nikupe michongo ya humu ndani. Mwanaume ana kiduku, mwanamke ana rasta. Yaani mwanamke cheupe, mwanaume mweusi. Sio kananielewa wewe chura. Sasa sikia, mimi nachomoka hapa. Dizonga malume nafanyaje? Nachomoka naenda zangu kusaka. Nikizipata uli hata 100. Flogi we.
Flogi mwenyewe. Yaani usichokijua mwenyewe sikufagili hata kidogo, mbwa kasoro kubwaka wewe. Unajifanya muuni? Sisi wenyewe hauni kitambo.
Huyu binti ni ndugu yako?
Ndiyo, ni ndugu yangu. Vipi hali yake? Anaendeleaje daktari?
Kwa sasa anaendelea vizuri, ila atahitaji kupumzika kidogo. Baada ya hapo ataruhusiwa kutoka hospitali.
Sijui hata nikushukuru vipi, ila asante sana.
Usijali, ni wajibu wetu kuwahudumia wagonjwa ipasavyo. Hizi hapa ni gharama za matibabu yake. Itabidi zilipiwe kabla hajatoka hospitali. Utapita pale dirishani kulipia.
Hivi ni macho yangu yananidanganya au ninachokiona ni sahihi? 150,000?
Ndiyo, ni gharama za matibabu yake.
Sawa. Basi mimi nikuombe kitu daktari. Kwa sasa sina hata shilingi 100. Nilikuwa naomba niende nyumbani nikafuate hela, na nitajitahidi kuwahi mapema ili kama hali yake ikiwa ni vizuri basi aweze kuruhusiwa hata leo.
Ni sawa, ila tafadhali harakisha ili tusikumbane na usumbufu wa utawala.
Sawa, asante sana.
Ah, mama mtu wangu huyo, ai. Mama mtu nakubali mpaka kesho kiama yani. Sema nini? Hapa mama mtu mbona kama kuna vitu fulani hivi sivielewi. Unajua mimi mara nyingi nikija hapa aga namkuta huyu dogo nani huyu? Nani kiduchu huyu? Mbona kila nikija sasa hivi nimekuja sijui mara ngapi hapa simuoni. Dogo vipi yuko wapi?
Yaani wewe mwanamume uishi sababu kama mgonjwa wa ukimwi. Yaani unaacha kilichokuleta unaanza kuuliza habari za kiduchu. Aya, kiduchu kashakuwa mtu mzima, nimwambie enda akatafute maisha yake.
Au mama yule kilema?
Ah. Sasa Bimdashi yule anaenda kutafuta nini yule? Yule mtoto mdogo yule anatafuta kwa nani bi? Acha hizo basi. Yuko wapi basi niambie.
Kwani unapoenda shule si unaanza chekechea, darasa la kwanza, la pili mpaka la saba. Kwa hiyo naye ndo anaenda kuanza vile na utoto wake. Na kingine unavyosema yule mtoto, wewe unamvasha pampers yule. Ushawahi kumfulia nepi? Wewe fuata kilichokuleta. Yule kashakuwa mtu mzima. Sasa nataka nikwambie, msichana yoyote akishajua kwenda mwezini, ujue ni kashakuwa mtu mzima. Kwa sababu anajua kujistiri kwamba pedi niweke wapi.
Sikia basi Bimdashi. Ujue yule pale mimi mazingira fulani hivi mtoto kama yule pale hawezi kutafuta kusema za ukweli. Yule pale yule bado hakutafutiwa. Alafu ukifanya hivyo kusema kwamba yule mfosi aenda katafute, mwisho wa siku atakuja kuletea zeshen hapa mtaani, utakuja kupewa majina mabaya wewe, alafu wote utakuja kuonekana wanga.
Unanifurahisha sana. Hayo majina ajabu mimi ndo nayataka. Kwa sababu nikiitwa mama wa ovyo, mimi nishapata umaarufu. Alafu kingine nataka nikuulize kitu ya mwanaume. Hapa umekuja kuuliza habari za kiduchu au umenifuata mimi? Kama mtaka kiduchu ruksa kamtafute alipo. Naona unataka kula kuku na mayai yake, si ndio?
Da. Sema sijauliza kwa ubaya. Si unajua zile sijauliza kwa ubaya mama mtu. Sasa tunafanyaje bibi mkubwa? Fanya hivyo basi mimi twende nikaluke walau one time moja afu mimi niingie mgodini.
Nisikize nikwambie kitu ya mwanaume. Kama umenifuata mimi ongea kilichokuleta. Umeona vipi? Naomba ondoka. Kwanza mwanamume mwenyewe mwanamume suruali una tamia. Maibebo kila siku hayo haipo uone aibu. Ili track wenzako si wanavalia kwenye michezo, wanajeshi si wanavaa kwenye kukimbizana huko. Lakini wewe kila siku ni hili hili. Alafu unajifanya uko mgodini, wewe uko mgodini kweli? Nipe changu tuingie ndani. Kama una wewe nenda.
Asante sana. Hakika nimeenjoy sana penzi lako. Katika wanawake wakali karimu, na wewe umo.
Asante pia, hata mimi nimeenjoy na wala sijutii kukupa muda wangu. Umefanya matumizi mazuri kwenye uwanja wako.
Basi sawa, subiri nikupe kazawadi kadogo, ili mradi kaweze kukusaidia njiani pamoja na nyumbani.
Sawa, asante sana. Yaani hivi ndio vitu pekee vinanifurahisha. Yaani ukiachana na hivyo vitu ulivyonipa, hiki ndio kitu yaani nakupenda sana.
Hicho ni kidogo tu ambacho nimekupatia. Ukiendelea kuwa na mimi, nitakupa vingi sana, mpaka dunia pia naweza nikakupa.
Unanifurahisha sana. Ukiachana na vitu vyako vitamu vya kitandani, una maneno matamu pia. Na kwa zawadi unastahili kabisa kuongezwa dozi. Mimi nataka tena mwenzio.
Mpenzi, si nimetoka kukupa tu sasa hivi.
Kidogo bana.
Nitakupa siku nyingine.
Nataka sasa hivi.
Ehe. Pasa. Usiniambie kwamba ndo unataka kuoa, maana yake naona sura yako ina bashasha bashasha, eh? Tabasamu tabasamu kama vile unapitia michango ya harusi eh? Vipi ndugu yangu?
Hapana ndugu yangu, kuna binti mmoja nilimsaidia baada ya kugongwa na pikipiki, na sasa hivi yuko hospitali na matibabu yake yanahitaji kama 150,000 hivi ili aweze kuruhusiwa kutoka.
150,000? 150,000 ni kwamba ni matibabu tu, bandeji na pamba kumfunga funga, au ndo mnataka kuchukua madawa ya hospitali nzima ndugu yangu? Mbona 250,000, 150,000 mbona nyingi sana? Vipi kaka?
Ndio gharama zao, na mimi kwa sasa hivi kusema ukweli sina hata hela. Yaani hapa nikaona bora nije kwa ndugu yangu Bwana Kamanda ili uweze kunisaidia kuniazima. Baada ya siku mbili tatu tu nakurudishia.
Kwa kweli mimi mwenyewe sasa hivi nina vipengele vyangu. Nina vipengele vyangu vingi kweli kweli. Ukiangalia kwanza hapa ofisini Ofisini hapa nyanya zimepungua, dagaa sasa hivi hakuna. Mambo yamekuwa tafulani. Mimi kwa kweli kwa sasa hivi ndugu yangu hiyo hela sina. Na huyo mgonjwa ina maana unamjua mpaka unataka kumsaidia au ni kuvamva vamva tu?
Hapana, simfahamu. Ila anaonekana anahitaji msaada na ndio maana nimejitolea kumsaidia.
Au mfahamu? Sasa kama humfahamu si umuache tu huko. Kashatibiwa huyo, wewe uendelee na shughuli zako pasa. Wewe una matatizo gani wewe? Ina maana unataka kujifanya wewe malaika ambaye hauna mbawa unatembea hivi, si ndio? Yaani wewe ni bure wewe.
Kamanda, siku zote maji ukishavulia nguo lazima uyaoge. Nimeshajitoa kumsaidia huyu binti. Kwa hiyo lazima nihakikishe nafanya kila kinachowezekana aweze kutoka hospitali.
Pasa wewe moyo wako umekuwa kama vile ni mama ambaye mwenye watoto 10. Yaani ni kutoa tu, ni kutoa tu, huyu uji, huyu mziwa, huyu. Bwana, mimi kwa kweli sasa hivi sina hela ndugu yangu. Sina hela. Na vipengele vyangu vingi sana ambavyo vinanisumbua na nishakwambia sina hela, tafadhali.
Basi sawa, wacha mimi nikatafute ustaarabu sehemu nyingine. Huenda nikapata msaada.
Sawa? Pasa aka Mashavu Mterezo. Baba mwenye huruma. Mimi kwa sasa hivi ndugu yangu sina hela. Wanaume tutafute hela, hawa viumbe wanapenda hela.
Pachakuti. Mbona umenuna hivyo?
Sasa wewe unikitaka nicheke nini hapa? Wewe mwenyewe umepita jangwani alafu unaleta usimba. Alafu unataka nikuchekelee tu kama mpuuzi kama mpumbavu. Mara ya mwisho umekuja hapa ulionesha dalili zote kwamba uhakika. Lakini ukaondoka kama mjinga vile, alafu unataka nikuchekee chekee tu mimi mtoto.
Basi sikiza nikwambie Pachakuti. Mimi nimefikiria, nimeona jibu lako nishalipata.
Uongo acha utani bwana.
Sikutanii kweli.
Mimi nilijua tu Jasi. Uje mara ya kwanza nilivoka nikataa nikasema huyu ni kiboko na matatizo gani? Maana mimi handsome boy. Alafu sio handsome tu na duka. Sasa hata kule nyumbani Kitooli kule kabla sija mjini huko tulipanga mstari pale. Wakawa wanachagua nani aende mjini, wakaangalia muonekano, wakanichagua mimi. Wewe unakataa nini?
Sawa, Nsamboi. Mimi nimekukubalia. Ila hapa nimekuja nina shida. Nina shida ya sabuni na kiberiti. Sina mwenzangu, maana nimefulia hatari. Cha kujifia kitu gani? Na kati Pachakuti upo. Wewe nifanyie tu mipango hiyo.
Sijali limeisha hilo. Sikiliza sasa Jasi. Sasa hivi navoka niona niko busy. Nipo kazini hapa. Hapa cha msingi inabidi baadaye ubuke nyumbani pale mtaani. Unapajua?
Sawa napajua.
Mimi nitafunga mapema hapa, nitabuka kukusubiri nyumbani. Usipotokea kwako napajua. Mimi mwenyewe chizi mandazi mkweli yani. Mmoja chukua sabuni. Asa usije uone.
Usijali bwana, siwezi kudanganya. Nitakuja. Wasiwasi wako nini? Haya, bye.
Mtoto nzuri kweli yani. Yaani akijichanganya tu akibuka kuja mtaani leo. Vilemba tu. Mavumbi tu humu ndani yani. Humu tu wazungu yani. Uje kweli Jasi we.
Pasa. Pasa. We pasa we.
Samahani mpenzi wangu, Mawazo yangu hayako hapa kabisa.
Kwa hiyo umeweka foni masikioni ama ni dharau? Nakuita muda wote wewe unisikii?
Nimepokea simu ya dharura kutoka nyumbani na nimeambiwa kwamba mama hali yake ni mbaya sana na anahitaji matibabu ya haraka. Lakini pia katika hayo matibabu inahitajika hela kama 150,000 hivi.
Yaani mama yako anaumwa, pesa inahitajika, umekaa hapo umejikunyata kama kikuku kilicholoa na mvua. Kwa hiyo hiyo pesa ndo inakuja hapo ulivyokaa.
Mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Nilikuwa naomba unisaidie. Hata huko kwenye vikoba vyenu kama inawezekana, waniazime 150,000. Alafu mimi nikipata nitarejesha.
Hivi wewe, iko unachokiongea unakisikia kweli wewe? Au hicho kikoba chetu unakijua wewe? Mimi nimekopa nadaiwa, Tunu kakopa nadaiwa, hivyo mpaka sasa hivi hakuna pesa. Na hata ningekuwa nayo nisingekupa. Hivi wewe una kazi gani inaweza kukusababisha ukalipe hiyo 150,000? Au unataka kuja kunifedhesha hapa?
Muna, hili ni jambo la dharura. Ni mama yangu tunamzungumzia hapa, kumbuka. Naomba unisaidie mpenzi wangu, tafadhali.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani uliokosa haya wewe? Unatoka huko kabisa unakuja kuniomba mwanamke hela, eh? Mimi ATM yako au mimi benki? Uwage na aibu we baba, uwe unajishikilia. Tena uniache, katafuta hela huko mitaani. Niondoke zangu msije ukaniharibia siku kwanza.
Mama Kiduchu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya Kiduchu. Alikuja ofisini kwangu pale, nikampimia mchele na maharage. Sasa sijui ulinga nituma au alikuja tu mwenyewe. Ila hakunipa. Akaniambia baadaye napitisha. Ila mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, hata harufu yake kupita pale hata kijola sijakiona. Sasa nikasema na mimi nguu mosi nguu pili, niende nyumbani kwao nikaseme nipewe mzigo wangu tu niondoke zangu.
Kwa hiyo hapa hela uliweka. Alafu unaposema umefuata mzigo, huo mzigo wa mavi. Maana unasema hujaona hata harufu wala hujaona nini. Kwa hiyo umekuja kufuata mzigo wa mavi.
Mzigo wa mavi vipi tena mama Kiduchu na wewe? Na ndai hela. Alikaja pale nikampimia mchele na maharage. Mimi siuzi kinyesi pale jamani na wewe. Nataka hela yangu tu.
Mimi nitaamini vipi kama umempa? Kwanza wakati mnapeana na huyo Kiduchu mliandikishiana?
Ila mama Kiduchu. Yaani mchele na maharage tuandikishane tena. Tendoka mwenyekiti, mjumbe, katibu, sijui naibu waziri kwa ajili ya mchele na maharage. Kweli kabisa.
Nitaamini vipi kama wewe ulimkopesha, ulimuonga?
Take lazi wewe mama wewe. Take lazi kabisa, sema takafirulai kabisa. Yaani mimi nitakele mtoto yule. Mtoto wa shule yule. Darasa la kwanza sijui la tatu yule, afu mimi ndo nitake kabisa. Niende kugemeana na ngoa jela miaka 30 jela. Kinyesi kwenye ndoo kabisa. Hiyo haiwezekani bwana mama Kiduchu bwana. Mimi nikibuka kutaka tu hela yangu, nzigo hela yangu jamani. Tena inawezekana wewe mchele na wewe umepika, ukala ubwabwa ukashiba ukavimbiwa na mwanao. Alafu sasa hivi nakuja kukwambia kama mzazi kwa sababu mtoto simuoni, una kibuko kunikataa. Nataka hela yangu jamani. Maneno na watu sitaki.
Unavyosema kwamba huo mchele ulipikwa hapa ndani, wewe ulikuwa shahidi? Ulileta mkaa? Ulikuja kuchochea maharage? Usinitoe kwenye mudi. Naomba nyanyuka uende.
Kweli hiyo pavano. Yaani inawezekana we mama ya maneno nikibuka kusikia mtaani ya kweli. Wewe mama una roho nzito kama kimondo cha mbozi. Una roho ya lojo lojo kama volcano lava zile. Huyu mtoto umemfukuza. Maana mimi mwenyewe tu jirani hapa, muda mrefu kweli mtoto simuoni kupita pita. Sioni jezi za serikali kupita pita sioni. Wewe umemfukuza mtoto.
Sikiliza we Makonde mwenye miguu kaa chepe. Sina hela kukupa na wala sina uhakika kama Kiduchu ulimkopesha. Sijui umenielewa? Naomba uondoke. Nimemaliza.
Yaani mama Kiduchu sio kajua, mimi hata nikiondoka hapa nitarudi, ndio wote nitarudi. Kama suma yako kusina kasi kuvutana tu mvutano, mpaka nipate hela yangu. Mimi mtoto wa Kimakonde nitaka hela yangu, nikitaka changu nataka changu kweli kweli. Nataka hela yangu.
Kama wewe umekamilika kweli mtoto wa kiume, una mbili, basi nenda afurudi. Mama Kiduchu utanikuta na nitaendelea kuwepo. Afu nataka nikuonyeshe.
Sasa Mimi nasemaje, naondoka ndio. Lakini siku nikirudi tena hapa, na nikija mara ya pili hapa, nikija mara ya pili nachukua chochote ndani humu. Najua TV una, la manaa una ndani humu. Ila chochote mimi nabeba. Ikakupotea kalipambilile.
Kama wewe na nne afu na Bluetooth na memory card rudi nikuone. Pumbavu wewe na shati lako kawa nina kulima tangawizi. Madeni madeni. Wanadaiwa hasa nini sembuse mchele na maharage.